Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Temeke limesema katika ukaguzi wa mabasi ya shule yanayobeba wanafunzi wamebaini kuwa mabasi mengi yana ubovu wa mfumo wa breki na matairi na kuagiza magari hayo yafanyiwe marekebisho. Hayo ameyasema kamanda wa polisi usalama barabarani mkoa wa kipolisi Temeke Africanus Sule wakati akiongea na madereva hao wa mabasi na wamiliki wa shule za wilaya ya Kigamboni na kuwataka wawe wanakagua mara kwa mara ili kuokoa maisha ya wanafunzi.
Magari ya wanafunzi, hivi karibuni tumefanya ukaguzi wa magari ya wanafunzi zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Tumekutana na changamoto nyingi sana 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 sana. Magari mengi mengi yana ubovu, tunasema ni mkubwa kwa sababu ni hatarishi, ubovu wa mfumo wa breki ndio tulichogundua cha kwanza. Lakini tumegundua ubovu mkubwa kwenye matairi. Wengi wenu hawanunui matairi mapya, nanunua matairi yaliyochongwa ambayo yanapatikana pale juu Chang'ombe, mabeba watoto wetu. Hayo tuliyagundua kwenye ukaguzi wetu, tuliyatoa plate number tukasema mkayarekebishe. Unatoa plate number leo, kesho unamwona msimamizi anakuja anasema, unajua bana afande, nisaidie gari langu liendelee kutembea kutembea kidogo, tatengeneza ikiwa njiani. Tunamuuliza, wewe una watoto nyumbani? Ndio. Unataka waendelee kuishi? Ndio. Sasa mbona unataka kuoa watoto wenzako? Ah, unajua bwana, maisha yenyewe magumu. Wakoko unapanda hiyo gari? Hapana. Wanaendaje? Anapeleka na gari yangu binafsi ambayo matairi yake ananunuaga mapya tu. Maona shida? Hawa kwangu hawaendi na gari, mimi nawapeleka boarding. Kwa hawa wenzako ambao hawawezi kupeleka boarding, hawana uwezo wa kupeleka na magari mapya, wao wanakuwaje? Afande, fumba macho kidogo. Nilikataa. Ndio maana tumesema tunakuja kuwaona huko mliko. Tunahitaji magari ya wanafunzi yawe mazima. Wengine wanalalamika, wanaanza na barua za malalamiko. Nikasema mtalalamika, lakini penye ukweli uongo utajitenga. Ukimlalamikia RTO kwamba ametoa plate number gari yako, na wakati anafanya kazi nzuri ya kuokoa maisha ya watoto wetu na wewe na mali yako, sisi uongo utajitenga. Tulikataa huo unafiki. Kwa hiyo tunahitaji magari ya wanafunzi yawe mazima, na tulichokianza ni ya nchi nzima, na sisi kama Temeke tunasimamia hilo. Tulianza, tunaendelea na tutaendelea nayo. Zoezi hilo halitakwisha la ukaguzi wa magari. Yale yaliyotolewa plate number mnaturudishia, tunayakagua, tunarudishia. Lakini kila muda tutakuwa nakagua. Tulikuwa tunaita mje pamoja, sasa hivi tutakuwa tunafuata huko mlipo. Ya watu kuja kwenye shule kubeba wanafunzi, yale ni biashara, lazima yawe na plate number nyeupe, kwa sababu sio sehemu ya tathmini ya mapato kwa TRA kwenye shule husika. Sawa jamani? Na ndio hao wengine wanasema gari zetu hatutaki ziwe na plate number, ziwe na rangi ya njano. Kama hawataki waache hiyo biashara. Kuna shule zingine zinatumia gari Noah ambazo hazina plate number ya njano, hazina kadi ya biashara, ni private used. Dereva anayeendesha ana leseni daraja B tu, kwamba mimi ni gari yangu ya familia yangu, lakini anabeba watu. Akipata ajali, akiumiza watoto, zile bima hazitamlipa. Kwa hiyo ni sharti hao jamaa wabaishe gari wakomeshe, waombe kibali kama wataruhusiwa na wenzetu wa LATRA wenye vibali, ndio wafanye hiyo biashara.
Nimetolea mfano, nimesema kuna wakati dereva wa bodaboda anaandikiwa faini kwa sababu abiria wake hajaandikiwa helmet, hajavaa helmet. Dereva wa bodaboda huwa analalamika, unaniandikiaje faini wakati sio kosa langu? Nimesema dereva ndiye mwenyekiti wa safari. Dereva ndiye mwenyekiti wa safari. Madhara anayoyapata abiria, dereva lazima uwajibike. Kuto kuvaa helmet kwa abiria ina maana wewe dereva, kwani ungesema kama hujavaa helmet sikubebi, angefanyaje? Kwa hiyo makosa hiyo, madhara yote atakayopata mtoto, dereva wa gari la shule unawajibika. Kwa hiyo anaposhuka mtoto lazima ujiridhishe, kwa sababu mtoto anaweza kashuka akaenda akajificha mbele ya gari. Yule ni mtoto. Sasa wewe kaondoa gari bila tahadhari, ina maana utamgonga.
Na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo ni muhimu unapokuwa unaendesha magari ya shule, ni muhimu ujue hili ni jukumu lako namba moja, kuhakikisha wale watoto wanaenda salama shuleni na wanarudi salama. Anaposhuka mtoto kwenye gari lazima ujiridhishe ameelekea upande gani. Sio ameshuka unaondoka. Awi? Awa. Kwa hiyo lakini pia nikasema kwa kuwa mnaendesha magari ya watoto wadogo, nyie mnasimama kama wazazi, nyie mnasimama kama walimu. Kwa hiyo lazima maongezi kauli zenu lazima mzichunge. Lakini pia muonekano wenu kwa maana ya uvaaji, lazima muwe na muonekano wa uvaaji ambao wenye nidhamu. Uwezo kavaa umekuja umenyoa viduku unaenda kubeba watoto, unatufundishia nini watoto? Umevaa katakei mnaita unaenda kubeba watoto, unatufundishia nini watoto? Kwa hiyo lazima kama wamiliki wa mashule, lazima kama matransport officer, lazima kama madereva tubadilike namna ya kuvaa. Tuvae kwa namna fulani kwamba watoto wanajifunza jambo jema kwetu.